Wanawake, yani uchawi wao ni fedha, hawana kitu kingine. Yaani ukitaka kumroga mwanamke aitike, hatukipumua tu hatukikohoa be, umuroge kabisa awe zezeta, ni hela. Ondoka asubuhi pe 20,000, unarudi pe 30,000, anakusamehe dhambi zako zote hata ulizowahi kufanya huko nyuma unasamehewa. We unasema mke wangu aniheshimu. Hakuna mwanamke mwenye kiburi mbele ya mwanaume mwenye hela. Hayupo, hayupo. Ndio maana nawaambia wanaume, tafuta hela ili upewe heshima. Nikihubiri hivi wanaume mnapaniki, mnachukia. Na sasa hiyo mchungaji, hiyo sio yani mimi sio mhubiri wa kuhubiri vitu vya kufikirika. Fuatilia mahubiri yangu kama kuna mahali nahubiriki vitu vya kufikirika. Ndio maana kuna watu wanasema uhubiri mambo ya mbinguni. Nawaambia mbinguni mimi bado sijafika. Haya mambo ya kwanza kukwambia kwamba mbinguni kuna barabara zina marumaru, sijawahi kuendesha gari kule. Ni siku moja Yesu akinichukua ndo naenda kushangaa. Nikifika mbinguni nitashangaa kwa sababu ndio itakuwa mara yangu ya kwanza. Nikuhubiria mbinguni. Nahubiria vitu vya uhalisia, maisha ya kawaida, kwamba tafuta hela upewe heshima. Ndio. Upo. Unanisikia? Kwa sababu wakati mwingine yani mnapenda vitu vya kufikirika bila kuambia vitu uhalisia. Hebu tuseme tu kweli, hata kwenye ukoo wasio na hela wana sauti. Tuseme tu kweli kwenye ukoo. Huyu kijana wangu Victor akienda kusalimia kule kwao mara moja moja anaendaga, ingawa anasahau sana, lakini mara moja huwa anaenda. Si sasa nakaa na mama yuko hapa, kwa hiyo anaenda kusalimia mara moja moja huko. Akifika kule Victor huyu akitaka kushika shoka, wanavyokimbilia kumnyang'anya, wanavyokimbilia, utasikia wewe we, hey, we. Wanamuita mmoja kwenye ukoo wao asiye na hela, ndio utasikia wewe chukua pasua kuni. Yaani wasio na hela ndio wanaopasua kuni kwenye misiba, ndio wanao na nini. Yaani akienda na mke wake, mama na yeye anasema ngoja ni